Maji bado tupo hapa katika soko la Katiti. Kubwa zaidi ni kuelekea katika ibada ya siku 5, ibada ya kumkanyaga Moabu pamoja na kuondoa aibu katika familia. Nimekutana hapa na Afande ambaye pia ni mwanaukombozi kindakindaki, yuko hapa Katiti, na pia tumemwachia baadhi ya vipeperushi kuendelea kugawa katika maeneo haya. Ana jambo la kukuambia kuelekea katika ibada hiyo. Yesu asifiwe baba.
Amen.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Godwin Isaac Urio, nimetokea Maji ya Chai.
Kutoka wapi? Ndio.
Mimi kwa kweli huduma ya ukombozi ninaikubali na naipenda kwa sababu yani hata kule nyumbani watu tunamfuataga nani nabii, tunaenda anatuombea.
Ndio. Ndio, ndio. Naam.
Kwa kweli tumeona mafanikio mengi
Na mmekuwa mkiona pia shuhuda mbalimbali kutokea kwa mtumishi wa Mungu.
kabisa. Yani nakwambia kuna shuhuda nyingi. Kwa mfano kuna kipindi bwana mtoto wangu kweli nimemtafutia nafasi jeshini ikawa hamna, lakini baada ya muda nikaenda kwa nabii hapa kama tuseme kama wiki moja nikaenda kwake.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli nikaona yani nakwambia na ushuhuda wa kuongea, akapata nafasi, na sasa hivi jamaa wangu napigia simu ananiambia naendelea vizuri, anapiga kwata vizuri na yaani wanamkubali, yuko jeshini.
Mtoto akapata nafasi. Yuko jeshini. Hakika.
Hakika.
Na sasa kuelekea katika ibada hii ya kumkanyaga Moabu na kuondoa aibu katika familia, mmejipangaje pia kama familia?
Sisi familia tunakuja.
Ndio.
Kuna hata kipindi cha mkesha pale tulikesha pale, isipokuwa mimi sikupata nafasi, lakini mke wangu watoto walikuja wakakesha.
Ndio, ndio.
Na mpaka saa 11 ndio walitoka pale. Kwa hiyo hii hapa, hii tunakuja na familia.
Na familia mtakuja kuanzia Jumanne.
Na familia kuanzia Jumanne. Nitakuwepo na familia yangu kabisa mpaka yani kuna watoto wangu nao wako kule Meru kule wameolewa na wao wanapendaga sana, wanakujaga huku.
Ndio, ndio.
Hata ni mbali lakini wanakuja.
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 Asante sana, ubarikiwe, tukutane kuanzia Jumanne baba.
Asante sana, Jumanne tutakuwa pamoja.
Ndio, ndio.
Kwa kweli.
Amina.